Nikipita kwenda sehemu, Kajala, Kajala Harmonize. Kama kuna siku nilikwenda kuangalia mechi ya Simba na Yanga, kuna sehemu wanauza magodoro. Kuna baba akawa amekaa pale, wakasema Kajala Harmonize bwana. Nilipopita yule kaka kaambiwaje, "Sasa una bahati sana, unapita na Kajala." Ilifika tu kuna mtu aliniambia, "Wewe utajifananisha vipi na Kajala? Kwa hiyo unajisikia sana kujifananisha na Kajala."
Siku ikitokea umekutana na Kajala mwenyewe sasa, itakuwaje hiyo siku?
Nitafurahi sana. Nitamkumbatia. Nahisi nitalia. Twini. Nakuita Twini.
I like that.
Yeah.
Sijajua utaichukulia hii vipi. Nakuita Twini kwa sababu nakupenda sana. Naomba ukikutana na mimi unipende pia kama navyokupenda.
Mapambano yamekuwa mengi sana.
Yeah, usilie bwana. This is it, it's happening, it's real.
It's real.
Yeah.
This is real.
This is SnS exclusive.
Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, wakati mwingine mzuri sana huu hapa. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Chris Favors hapa. Tukikaa hapa tuna kikao chetu hapa, au sie kikao kizito.
Yeah, kikao kizito. Mhm.
Huyu hapo namuona bwana, yeye Esco alimhoji, lakini tukasema kwamba ilikuwa ni interview fulani, mwanga kwa mbaya, jua kali, afu kwa kusimama nikasema inabidi aje studio a relax tuweze kuongea, apate na maji ya kunywa kama hivi, au sio?
Yeah. Mhm.
Atulize, awe na confidence zaidi, tuongee mazuri zaidi, pia aonekane vizuri.
Yeah. Wala haonekani vizuri pia.
Nikasema Bundala inabidi afanye mambo yake hapa, au sio?
Yeah.
So sasa hivi tutakuwa tunatumia jina lake kama pacha wa Kajala, lakini actually ana jina lake rasmi. Karibu sana. Hebu sisi nataka tukuite jina lako kabisa.
Asante.
Tukuiteje?
Estrita.
Bwana jina gumu tena hilo.
Gesrita.
Estrita au Esther? Unaweza Esther, kwa Esther, yes.
Esther.
Okay.
So watu wanafupisha hivyo wanakuita Esther.
Yes, Esther, yes.
Basi sisi tumuite Esther au vipi?
Esther, yeah. Esther nadhani ni rahisi zaidi. Mhm.
Mambo vipi?
Poa.
Sisi tumesema tuje tuongee na wewe hapa tukufahamu vizuri na mambo kama hayo, kwa sababu kwanza kutokana na wewe kufanana na Kajala, unamuona guys eh? Lakini pia tumeona una kitu pia, sio tu sura. Umemsikia akiongea?
Namsikia sauti pia. Vile vile. Yaani nilikuwa naelekea huko kwa sababu unaweza ukasema wow, wengi wanafanana na sura, lakini kuna ile mpaka sauti, yo, it's crazy. Nafikiri labda pengine kuna haja ya kuuliza vizuri, pengine mzee Kajala kuna mtoto alisahau mahali.
Nilikuwa nasoma comments wanasema kwamba kwenye ile interview ya kwanza kwamba baba yake Kajala inabidi atueleze vizuri.
Yeah, kuna mahali labda inawezekana alisahau.
Pacha wake sehemu.
Yeah.
Esther, karibu sana.
Asante sana.
Nilikuwa nakuuliza kwamba leo hii, siku ya leo peke yake, kuna experience yoyote imetokea kufananishwa na Kajala, kwa sababu nahisi ni maisha yako ya kila siku.
Ya, imetokea na vile vile ni maisha yangu ya kila siku. Kwa sababu ukiachilia mbali leo kupita kuitwa, mazingira ya nyumbani nayoishi, mtaani pia majirani, hivyo wananiita Kajala.
Sogea kwenye mic kidogo tusikie sauti yako hiyo.
Wananiita Kajala.
Mm.
Sijaforce waniite, lakini wao wenyewe ndo wananiita. Wameniona na deserve hilo jina wamenipa. Na mimi namshukuru Mungu.
Okay.
Hivyo.
Ni kipindi gani watu wa mtaani kwenu walianza kufahamu ama kuona kama unafanana na Kajala?
Ni kipindi tu nilipohamia 2022.
Okay.
Yes.
Kutoka wapi?
Nilikuwa naishi nyumbani Mwanza.
Rock City moja.
Ah, tena wote kule kule. Kajala naye Mwanza.
Mimi Msukuma.
Masanja.
Kajala Mwanza pia Msukuma.
Aha.
Mimi Msukuma. Hivyo kwa hiyo wakaanza nimepita tu barabarani hivyo Kajala, Kajala, Kajala kwenye daladala pia Kajala. Na mimi tu hivyo nakubali, nitafanyaje? Sina jinsi. Kwangu ni baraka pia.
Na huko Mwanza pia watu walikuwa wanakufananisha.
Mwanza ilikuwa ni vigumu kunifananisha mwanzo kwa sababu nilikuwa nasuka. Yes. Na hii style ya kuja kuanza kunyoa ni baada ya nywele zangu kukatika. Lakini ilikuwa sijafikiria kuhusu eti kunyoa kufanana kama Kajala. Hapana.
Kwamba sio kitu ambacho ulipanga kuwa na muonekano huo.
Hapana, nilikuwa sijapanga, lakini ilitokea tu.
Okay.
Nimenyoa nywele baada ya kukatika nikanyoa. Hivyo ndio ikawa hivyo.
Sawa. Sasa hii experience hiyo ya kufananishwa na Kajala inakukera, Letea madhara yote. Hebu tuambie, unafurahia ama ni kitu ambacho hupendi?
Nafurahia kwa sababu nampenda.
Kwa nini?
Nampenda. Vile vile pia mimi kwangu inakuwa kama tena inanipa jina. Hata kama ningetaka kufungua kitu changu, inakuwa kwa jinsi ambavyo naonekana, mtu anaweza akapenda tu mwenyewe akavutiwa, ngoja niende pale kwa sababu anafanana na fulani, akapenda akaja kwangu. Kwa hiyo ninashukuru tu.
Okay.
Sijutii. Ni faida.
Na maisha yakoje mtaani kwako? Yaani unajua kama unavyosema mtu ukishaanza kufananishwa, naelewa pia Kajala ni mtu maarufu sana. So sometimes pia hata pengine unajua kuna ile unatoka watoto sometimes unataniwa na vitu vingine. Life ya mtaani kwako na huu ufanano wako na Kajala ikoje?
Life ya mtaani kwangu na mfanano wangu kuhusiana na Kajala sio mbaya. Japo unajua sio kila mtu ambaye atapenda wewe ufananie na mtu fulani.
Okay.
Lazima kuna vimaneno fulani vitaibuka. Huyu anajisikiaje anavyoitwa Kajala, anavyojisikia, anaona naringa nini. Hivyo, kwa hiyo sio kila mtu ambaye atapenda jinsi ambavyo unaitwa au jinsi ambavyo umefanana na mtu fulani.
Okay.
Yes.
Well, so unafanya nini huko unakoishi?
Huko nakoishi kitu ambacho nafanya kama awali nilivyosema, najihusisha na kuuza ice cream. Nazifunga mwenyewe, nazipeleka shuleni na nisaidia kupata kipato.
So umepanga unaishi mwenyewe ama uko kwa ndugu yako au nini? Maisha yako yakoje?
Nimepanga.
Ah, uko mwenyewe.
Siko mwenyewe.
Okay. Unamaanisha nini kusema hauko mwenyewe? Uko unaishi na mtu, ndugu, mpenzi au nani?
Yeah. Mume.
Mume.
Umeolewa
Yeah.
Ah, okay.
kabisa au?
Ndio.
Oh, hongera.
Asante.
So yeye anachukuliaje hii kuona kwamba mpenzi wake anafanana na Kajala?
Kwake pia mimi naweza chukulia vibaya. Kwa sababu anahisi tu naye pia ni baraka kutoka kwa Mungu. Anafurahia pia.
Mshawahi kuzungumza kuhusiana na hiyo issue?
Yeah, tushai kuzungumzia.
Okay.
Yes. Hana complain yoyote. Zaidi ananiambia tu pigania ndoto ulionayo, hakikisha umefika sehemu, jichunge, basi.
Ndoto gani ambayo unayo?
Kufika sehemu fulani hivi, nia yangu ambayo ninayo iweze kufika mbali, kwa sababu na vitu vingi sana vya kuweza kuvifanya hivyo katika maisha yangu, nifike sehemu fulani watu wanielewe mimi na kitu gani na ushawishi gani katika jamii, naweza yani kushawishi watu, yani hivyo, na ushawishi gani katika jamii.
Yeah.
Hicho ndo nachotaka watu hasa waelewe. Yes.
Unahisi una kipaji gani?
Natangaza pia.
Okay. Ah, mimi ni mtangazaji. Okay.
Yes, kwa sababu nimesomea pia hiyo kitu.
Oh.
Ah, umesomea wapi?
Yes, na diploma. Yes.
Oh, chuo gani umesoma?
DSJ.
Oh, nice.
Okay.
Pia na uwezo wa kuact.
Okay.
Pia ushawishi kwa watu.
Una convincing power. Yaani unaweza ukashawishi watu.
Yes. Yes, naweza nikashawishi watu. Hivyo.
Okay. Uwezo wa kushawishi umekuwa ukizungumza kwenye majukwaa mara nyingine ama umejuaje kama una uwezo?
Kwa sababu najiamini,
Okay.
nikaweza nikamshawishi mtu kitu fulani na anaweza akakikubali, kwa sababu pia nina lugha ya kumshawishi mtu.
Okay.
Yes.
Nice. Umezungumzia kuhusiana na issue ya wewe kuolewa, uko na mume sasa hivi. Mmebarikiwa kupata watoto au bado?
Bado.
Au una muda gani toka umeolewa?
Nimeolewa mwezi wa 9 mwaka jana tarehe 24.
Okay. Imagine maajabu ya Mungu, kazaa mtoto anafanana na Paula.
Kwa hiyo tukienda kwenye okay, hiyo swali hold hapo hapo. Nilikuwa nataka kumuuliza kuhusiana na kwenye peji yako hakuna picha za harusi lakini sijaona. Okay, yule ambaye unapiga naye picha ndo mumeo au?
Yes.
Okay.
Yes.
Yeah. By the way, page yake ya Instagram itaje kabisa watu waifahamu.
Page yangu ya Instagram natumia Pacha wa Kajala. Limeunganishwa Pacha wa Kajala.
Okay, so follow Pacha wa Kajala ndo page yake ya Instagram.
Yes.
Inaenda kuwa popping sasa hivi kwa sababu naamini kwamba ana kitu cha ziada ambacho tunaona. By the way, mwishoni tutageuza hii itakuwa recap ambapo yeye atakuwa mmoja kati ya watangazaji wenzetu, si ndio?
Yeah.
Tuone hiyo side yake kama mtangazaji, au sio?
Talent ya mtangazaji. Yeah.
Lakini kwanza umesema kitu hapo kwamba ikatokea hiyo mara mtoto anafanana na Paula hivyo, itakuwa ni blessing au itakuwa ni nini?
Paula.
Anyway, vivyo itakavyokuwa. Lakini tunajua mtoto anazaliwa combination ya majani na Kajala ndio imekuja vile.
Yeah. Yeah.
So unapokuwa unaona watu wanamsema vibaya Kajala, unajisikiaje?
Vibaya.
Kwa nini?
Kwa sababu Hawaelewi jinsi gani anaishi, maisha yake anapeleka vipi. Kwa hivyo kwa simseme mtu wakati ajui mtu anaishi vipi. Lakini kama wangeingia katika viatu vyake au labda wangekuwa katika maisha yake ya kila siku, ndo angeweza kumsema Kajala anaishi hivi, wangemsema vyovyote vile. Lakini hawaishi naye, hawajui anachofanya, anawaza kitu gani, ana ndoto gani. Hivyo kwa mimi sipendi. Wajaribu tu kufuata kile ambacho wanaona wao kinawafaa, lakini sio kuingilia maisha ya mtu. Yaani yale ni maisha yake binafsi. Ameamua kuishi vile, anajua maisha yake anapeleka vipi. That's it.
Unafikiri ungepewa nafasi labda, unajua kuna wale watu ambao wanakubali kuvaa mabomu kwa ajili ya mtu fulani. Watu wanao kumkingia Kajala kwa matusi ambayo anakutana nayo kwa mashabiki na vitu vingine. Unafikiri ungeweza kuchukua hiyo nafasi? Kumkingia kifua kwa watu ambao wanamshambulia ama kumtukana?
Naweza ndio.
So which means unaweza ukapambana kwa ajili ya Kajala.
Naweza ndio.
Okay.
Kwa sababu najiamini na nampenda pia.
Yeah.
Nampenda sana.
Wewe mwenyewe pia umekuwa unakutana na haya matusi sometimes kwa kufanana na Kajala, is either kwenye mtandao, wengine wanakutumia DM na vitu vingine.
Ndio. Ilini disappoint sana. Mpaka ilifika tu labda nikasema au nikate tu tamaa, moyo ulishuka down. Nikasema hivi najuta kwa nini nimefanya vile.
Okay.
Lakini baadaye nilishauriwa, akasema usikate tamaa, hizo ni changamoto na zinatokea. Lakini moyo baadaye ukaja up, maisha yakaendelea. Lakini nishakutana nazo. Yes.
Chris, nataka Esther ashare na sisi experience kadhaa ambazo anazikumbuka zilizo tokea kutokana na yeye kufanana na Kajala, yani kwamba mtu akadhani huyu ni Kajala.
Yeah.
Hebu tupe share nasi kadhaa katika mazingira uliyowahi kuishi, hasa hapa Padao ulipokuja, kwamba imetokea watu wanataka wanaamini kwamba huyu ni Kajala kabisa, ilikuwaje?
Kwenye daladala nilikuwa natoka Ubungo.
Ehe.
Tena nilikuwa natoka kufanya photoshoot. Napita zangu tena nilikuwa na mume wangu huyo. Nimepita pale konda tu nyuma. Kajala, Kajala. Sasa mimi sielewi, si unajua ile da sharp nini? Unawahi kupanda daladala isikuache. Kajala, Kajala. Sasa mimi nikaingia mpaka kwenye daladala. Nafika ndani yule konda ananifuata. Ananiambia nipe hata buku bwana, nipe hata buku. Sasa nasema mume wangu anasema hebu mpe. Sasa mimi nimpe buku imetoka wapi? Mimi sio Kajala. Hapana bwana, ni wewe, nipe hata 1000. Nikasema sio mimi, ndio nikasema ni ukoo tu lakini sio mimi. Akasema da, duniani wawili wawili bwana. Nikatoka hapa nikacheka basi. Siku nyingine nilikuwa kwenye daladala. Nilipanda na sikulipa pesa. Nilipanda tu bure. Nilivyotaka kumpa konda hela akasema hapana, wewe ni star, usinipe pesa. Hivyo.
Nadhani siku hiyo Konda alijiuliza sana, leo vipi bwana?
Yeah, nimepata baraka ya Kajala kwenye daladala langu.
Kwa sababu Kajala maisha yake tunayafahamu.
Yeah.
Kwa hiyo alishangaa kidogo. Ehe.
Kwa hiyo ikawa hivyo. Experience nyingine ni kama nilivyokuambia mtaani, nikipita kwenda sehemu, Kajala, Kajala Harmonize. Kama kuna siku nilikwenda kuangalia mechi ya Simba na Yanga. Kuna sehemu wanauza magodoro. Kuna baba akawa amekaa pale wakasema Kajala Harmonize bwana. Na mimi si unajua uwezi hivyo, nikapita nikanyoka, maisha yakaendelea. Siku nyingine nayokumbuka nilikuwa napita Karume. Walikuwepo mafundi wanatengeneza barabara. Nimepita pale, mdada wa kwanza alikuwa anauza karanga. Akaniambia, "Da Kajala shikamoo." Nikasema marahaba. Na siku hiyo kweli nilikuwa nimevaa mng'ato kweli kweli, boyfriend jeans, kibode, miwani fresh. Da Kajala shikamoo, nikasema marahaba, nikapita. Wale wakaka walikuwa wanatengeneza barabara pale. Akasema, "He, huyu si mke wa Konde Boy, huyu si mke wa Konde Boy huyu." Nikaangalia tu, basi hivyo. Kuna siku nilikuwa natoka kwenye biashara zangu hizo za ice cream. Nikapita. Kuna mkaka nilipita naye. Kuna wale wanaita manini wale wanaokaa nyuma ya yale magari makubwa. Wanahitaji wale.
Watu ama nini wasema?
Wale wanaita si walala hoi, wale wanaokaa kwenye magari makubwa kwa nyuma.
Ah, wana.
Conductor, matingo au nini?
Matingo, let's say hivyo, matingo.
Yeah. Ehe.
Nikapita. Nilipopita yule kaka kaambiwaje, "Sasa una bahati sana, unapita na Kajala, una bahati sana." Yule akacheka tu, sasa fanyaje? Hivyo kwa nimezoea pikipiki wananiita hivyo hivyo.
Okay.
Nashukuru Mungu pia.
Yaani kimsingi kwamba haya ni maisha yako.
Ni maisha yangu ya kila siku.
Bahati nzuri ni kwamba yeye anampenda Kajala, kwa hiyo ana enjoy hiyo experience.
Yes, na enjoy. Ilifika tu kuna mtu aliniambia, "Wewe utajifananisha vipi na Kajala? Kwa hiyo unajisikia sana kujifananisha na Kajala." Ina maana alimtumia mtu aje niambie mimi.
Akasema hivi anavyoitwa Kajala anajisikiaje? Maana anajishaua sana, hebu kamwambie asijifananishe na mtu ambaye hamjui. Ni taarifa zile niletewa, nikasema nenda kawaambie wasiniforce niishi wanavyotaka wao. Sijaforce watu waniite, ila wao watu ndo wameniita mimi. Hivyo nilimjibu hivyo.
Unatamani, I mean, unafikiri siku ikitokea umekutana na Kajala mwenyewe sasa itakuwaje hiyo siku?
Nitafurahi sana. Nitamkumbatia. Nahisi nitalia. Nampenda.
Yeah.
Yes.
Na yuko emotional, maana kabla ya interview hapa kidogo machozi kama alikuwa yamemwelemea.
Yeah.
Nampenda sana.
Siku hiyo atalia sana akikutana na Kajala.
Yeah.
Yaani siku nikutana naye, yani kwa kweli sijui, yani sijui. Naomba tu nikikutana naye anikubali.
Okay.
Yes, anikubali tu.
Ushawahi kumtumia DM? Kuna wengine labda wanaweza kujilipua, mcheke hata DM, dada vipi na nini?
DM hapana, sikuwahi.
Okay.
Lakini nishawahi kutuma kwenye zile message za kawaida kule, akiposti kitu kwa chini si unakuwa kunaandika comment.
Oh, ile unaweza uka comment ukafanyaje?
Yes.
Insta story.
Yes, alikuwa ameposti yuko mbugani. Nimeandika wananifananisha na wewe hivyo na hivyo, lakini unajua kama msanii watu ni wengi, huwezi kusoma kila kitu.
Yeah, ngumu ku take it
Yeah.
Ngumu yes.
serious. Yeah.
Kwa hivyo haikujibiwa chochote. Lakini nilijua tu hivyo watu wengi hawezi kusoma kila message. Kwa ndo hivyo.
Okay.
Yes.
Nice. Kuna siku tulikuwa tunazungumza hapa, tukasema kama Harmonize angemgundua mapema kwenye ile video yake, imagine ange Single Again, yeah, angekaa Esther hapa.
Kwenye Single Again.
Nadhani ingekuwa ina make sense na ingewa surprise. Kuna watu wangeamini kama ongeza kumpatia kavaa akafanyaje akapigwa makeup nini, watu wangeamini labda ni Kajala.
Kabla hajatujibu hilo swali, mimi ni assume tu kwamba amesema anamkubali sana Kajala, si ndio?
Yeah.
Na ile video kwa maana moja ama nyingine sio nzuri kwa Kajala yeye, the message na nini, ndio maana aliongea vile kwamba watu wanajitekenya na kucheka wenyewe, na hata Karen Simba kuwekwa mle ilikuwa ni kwa ajili ya kuportray muonekano wa Kajala.
Yeah. Kajala.
Kwa hiyo yeye sidhani kama ungeweza wanasema kupiga teke begi hilo mbele yako, ungekubali kweli ukiona kwamba uwekwe kwenye script ambayo inaonyesha kwamba Kajala alikuwa msaliti kwa Harmonize, ungekubali?
Hapana. Sidhani kama ningekubali. Kwa sababu siwezi jua mtu mimi, yaani yeye angenichukulia vipi mimi na vile vile watu wangenichukuliaje vipi mimi. Pia ni mtu ambaye nampenda, hata kama siku ambapo ningesema nataka kuonana naye, sidhani kama angekubali. Alafu ukitegemea wale tayari walishakuwa wapenzi, alafu then wamesha break up, alafu hapana, kwa kweli
Angekwambia kwamba yeah.
Kwa hiyo
ningeonekana kama namsaliti bwana. Hapana.
haijalishi ungelipwa shilingi ngapi, usingekubali.
Hapana, ningeonekana kama namsaliti.
Labda kama script nzuri kwamba inaonyesha Kajala kama sio kama vile labda inamcheza katika positive situation, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yes.
Inawezekana.
Kama ni itakuwa ni positive, sawa, inawezekana. Kwa sababu ni positive, yes.
Like, yeah. Kwa sababu lengo lake yeye kama ambavyo umegundua ni kwamba anataka kukutana na Kajala, kwa hiyo hataki kujiharibia mapema, au sio?
Ndio.
So I can imagine kwamba ingekuwa ngumu, labda kama unajua wakati mwingine actually wimbo ulishatangulia, kwa hiyo wanaujua, lakini inatokeaga mtu unashiriki kwenye kitu ambacho hujui maana yake, kikitokea alafu kashangaa kwamba umetumika katika njia ambayo wewe hukutarajia, ndio unakuwa unajisikia vibaya na unaharibu future yako.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa jinsi ambavyo umeongea hapa, naamini kabisa siku ambayo utakutana na Kajala, and I hope itatokea siku moja, Kajala lazima ataona hizi clips bila shaka, au sio?
I hope so. Yeah.
Nataka kamera yake ni hapa, nataka umwambie pacha wako Kajala chochote kile kabla tujaendelea.
Twini. Nakuita Twini.
I like that.
Sijajua utaichukulia hii vipi. Nakuita Twini kwa sababu nakupenda sana. Kitu ambacho nataka nikwambie, usifuate watu kitu ambavyo, usiwafuate watu wanavyotaka, yani wao uishi kutokana na watu ambavyo wanataka wao. Ishi jinsi ambavyo unajua, ishi jinsi ambavyo unahisi kwako ni sahihi kuishi. Mlee mtoto wako jinsi ambavyo unahisi ni sahihi kumlea mtoto wako. Ukiwafuata watu utalia, utaumia, hautolala. People wanaongea kila siku, wanaongea maneno hayaishi. Kwa hiyo fanya tu ku bullshit na kuendelea na michongo yako, as long as maisha yanaenda, unakula, unalala, unaishi vizuri, unavaa, unapendeza, basi haina haja ya kuwafuata watu. Nakupenda, Natamani kukutana na wewe siku. Naomba ukikutana na mimi unipende pia kama navyokupenda. Mimi ni Msukuma, wewe ni tribe wangu bana. Hatuwezi kuangushana. I love you so much.
Na nafikiri unaweza ukaona kile alichosema kwamba ana uwezo wa kuconvince mtu ama kitu.
Yeah.
Angalia namna ambavyo wanaongea na nini.
Iko powerful, yeah.
Yeah, it's so powerful.
Ana maneno yanayo catchy.
Imepangiliwa vizuri na imeeleweka kabisa.
Haijaandikwa script by the way.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtangazaji. Kwa hiyo Kajala, una imagine kufanya naye kitu gani kwa mfano? Yani kama sababu yeye pia ni yuko kwenye art, kwenye sanaa.
Yeah.
Unafikiria kufanya naye kitu gani kwa mfano, ama ikitokea baba akupe shavu gani?
Da. I say, mimi nataka tu deal. Nataka deal na yeye la kuingiza pesa, kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mtafutaji. Deal la kuingiza pesa.
Okay.
Yes.
Akupasie kidogo.
Yes, kwa sababu pia mimi hivyo. Basi sitaki kuongea mengi sana.
Yeah.
Sije nikalia.
Chris, experience ya watu kama Esther kufanana na mastaa tumeshaziona huko nyuma. Kuna ule dada anafanana na Hamisa na nini, lakini hatujawahi kuona amekutana naye.
Yeah.
Do you think huwaga mastaa huwaga sio hawa vibe na hizi vitu au nini?
Nafikiri ukiangalia historia za wote hao ambao tunawazungumzia, Jike Shupa pia, yeah, Shilole sio?
Yeah.
Kuna yule dada anayefanana na Hamisa, kuna yule jamaa alikuwa anafanana na Diamond. Of course yule alikuwa anajifananisha, analazimisha sana na nini.
Yeah, force sana yule. Yeah.
Asilimia kubwa ndio hichi kitu ambacho amekikataa Esther. Wengi wao huwa wanafanya vitu ambavyo vinaleta picha mbaya kwa wale ambao wanafanana nao, au sio?
Okay.
Kwa maana ya kucheza ama kuigiza ama kufanya vitu ambavyo vinaleta tafsiri mbaya kwa yule ambaye unafananishwa naye, au sio? Kwa hiyo unafikiri hata huyo mtu atakuwa proud kusema nimuone huyu mtu ni msupport na vitu vingine, kwa sababu wanajua kabisa okay, huyu labda ameamua yeye ndio kutafuta tobo lake, anitukane ama aigize uhusika mbaya wangu mimi, mambo yake yaende.
Yeah.
Hawezi kukupa support, hawezi kukutana na wewe. Kwa Esther kidogo na nimpe shout out ni tofauti, kwa sababu ya unajua kwa mtu mwingine, wow, Harmonize ameniita, it's a big opportunity. Ngoja nionekane kwenye video, it doesn't matter nalipwa shilingi ngapi, watu wengi wataona, nitapata umaarufu na nini. Lakini umaarufu utakupeleka wapi kama image yako imekuja vibaya tuseme, kwa sababu umetokea katika njia ambayo imemkera hata yule ambaye unafanana naye. Kwa hiyo nafikiri sababu kubwa ndio hiyo ya namna ambavyo wamekuwa wanaishi na hiyo trend ya kwamba okay, mimi nafanana na fulani, lakini una survive vipi, unaishi nayo vipi? Unatumia ubaya, unatumia vizuri hiyo au unaitumia vibaya? Kama ungekuwa unatumia vizuri, nafikiri kuna baadhi ya watu ambao wangeona hata wako safe kukutana na hawa watu na nini, na mwisho wa siku mambo yakawa mazuri.
Okay.
Yeah.
Na kitu kingine samahani, nataka watu wajue kitu kimoja.
Yeah, karibu.
Sifanyi kitu au si force mimi kufanana na Kajala kwa sababu tu niwe maarufu au kwa sababu tu nipate hivyo followers wengi hivyo.
Yeah.
Hii hatua mpaka hii hatua ambayo nimefikia, wewe unanioji Sky. Mimi nahisi kwangu ni baraka. Na sifanyi kwa sababu tu yani nataka umaarufu. I need to get something.
Yeah.
Ndio lengo langu kubwa.
Unapambania ndoto yako unasema.
Napambania ndoto. Yes.
Yeah, kwa sababu at the end of the day anachokitaka yeye kinataka ama anachokiota kinahitaji exposure
Yeah.
Yes.
kama hivi, yani watu wakujue, wakupe, huyu naweza nikapiga naye mchongo fulani, unaona. Kwa hiyo bila watu kukufahamu kupitia platforms kama hizi ni ngumu sana kuweza kufikia ndoto yake, au sio?
Yeah. Yeah.
Kwa nini unakuwa emotional unapofikiria kitu kama hiki ama this time around? Kwa nini?
Nakuwa emotional kwa sababu
Leta tissue bana.
Chichi hapa Esther.
Mapambano yamekuwa mengi sana.
Yeah, asli bwana. This is it, it's happening, it's real.
It's real.
Yeah.
This is real. And you have no idea baada ya hapa interview ngapi ambazo watu watataka kufanya na wewe.
Yeah.
Yeah.
siwezi kujua, lakini unajua watu wataongea mengi sana. Wataandika vingi.
Yeah.
Watasema labda nataka kitu fulani. Lakini mawazo yangu, fikra yangu, moyo wangu, Mungu anayeniona anajua kitu gani ninachokihitaji. Sihitaji umaarufu. I need to reach somewhere ambao pia mimi itanipa faida.
Yeah.
Pata deal, napiga mchongo, napata pesa. Hivyo.
Au sio? Kwa sababu Kile kitendo cha Esther kuuza ice cream inaonyesha namna gani ambavyo inabidi aanze sehemu, au sio? Kwa sababu anapambana, unaona eh?
Yeah, amekuwa ni mpambanaji. Yeah.
Kwa hiyo kuwa emotional hivyo, anajiona mbali sana na pengine safari ni ndefu hii, unajua eh? Unaweza ukamDM mtu akujibu na nini, au sio?
Yeah.
So naelewa haya anakuwa emotional hivyo, na watu pia waelewe kwamba Esther yupo hapa kupambania ndoto yake, au sio?
Yeah.
Wale ambao wanafikiria labda kumcrush na nini, punguza kidogo munkari, punguza maneno kidogo, kwa sababu anataka kufika sehemu na anapambania yeye kuwa mwigizaji, lakini pia amesoma chuo DSJ utangazaji.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo taonesha side yake nyingine tukifanya recap hapa fupi, kudiscuss vitu kadhaa, tuone upande huo uko vipi, lakini ndio hivyo, anapambania ndoto yake. Kwa hiyo guys, tulizeni munkari kidogo.
Yeah, matusi kidogo bana, hebu yawekeni pembeni kwa leo. Tupumzishe, au sio? Na napenda kwa sababu ya namna ambavyo Esther yuko very positive.
Yeah.
Na kitu ambacho naweza nikukwambia ni kwamba kwenye haya maisha ushaingia kwenye ulimwengu huu ambao sawa huna shida ya umaarufu, lakini sometimes umaarufu unakufuata wenyewe. Ndio kama hivyo, ulishaanzia huko mtaani ambako wengi tulikuwa tuoni, kwenye madaladala unakutana na hawa madereva wengine, nani atakwambia hivi Kajala na vitu vingine. Kubali yote. Umaarufu unakuja na kapu ambalo limejaa kila kitu, mabaya na mazuri, au sio? You're so emotional, hata nikuangalia hapa tayari umelia, unalia kwa sababu ya platform opportunity ambazo unazipata na vitu vingine. So usije ukakatishwa tamaa na maneno ya watu wachache ambao inawezekana wakaona leo hivi wakaamua tu mtu mwingine kukutoa tu. Mtu mwingine amekaa huko ghetto hana hata hela, ana jero tu ya bando.
Yeah.
Sasa kuliko yeye ateseke na tabu, bora mpate shida wewe, na yeye anakuletea shida wote. Kwa hiyo anakuongezea shida kwa kutukana tu, kutaka kukuharibia siku. Kwa hiyo kama ulivyomwambia Kajala asisikilize ya watu, the same goes to you. Simama ama simame kile ambacho unakiamini, au sio? Leo tupo hapa tunapiga story, you never know, kesho kasikia mpata dili kubwa tu hapa Esther.
Yeah.
Labda kampuni fulani kataka matwin washiriki kutengeneza tangazo. Can you imagine?
Yeah.
Kajala.
Au Kajala mwenyewe anasema, Kajala bana, kuna idea hivi ambayo nataka wewe uwe na mtu ambaye unafanana naye pacha fulani hivi, au sio?
Yeah. Yes.
Idea kali tayari yupo hapa, unaona eh?
Anatengeneza hela.
So it can happen.
Yeah.
Lakini kingine pia kukuongezea, idol wako, role model wako Kajala ni kama vile alishagavaa bulletproof, yani wewe tukano unavyojua mwenyewe, hafuti posti, anaendelea kukukera.
Yeah. Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea, hajali, kwa sababu otherwise angekuwa na tukana vile afu anakata tamaa, anaacha kuposti, si afanye mambo yake, anaishi maisha yake kama kawaida, na kukereni anakukera kama kawa.
Yeah.
Kwa hiyo uvae pia huo moyo mgumu kama wa kwake, kwamba itatokea watu ambao katika stage tu ya kawaida mtu anajipambania, mtu anataka tu kucrash mwanzoni, au sio? As long as unajua unachokitafuta, naamini kwamba utaendelea kufanya vizuri. And una kila kitu unacho, unaona sauti unayo upande wa media, lakini uigizaji naamini kwamba unaweza ukaigiza vizuri sana.
Yeah.
Sijaiona hiyo side, lakini naamini vingi vitakuja. Umeniambia kabla hatujaanza interview kwamba kuna reality show fulani unashiriki.
Yes, kuna reality show nashiriki ambapo leo saa 1 tunaenda kushoot.
Okay.
Baada ya hapo kila mtu anapewa chake.
Inaruka wapi? Ama itakuwa inaonyesha wapi?
Hiyo hapo kwa jinsi ninavyosikia, lakini sina uhakika. Ni vipindi ambavyo vinaandaliwa ambavyo baadaye kuna online TV itakuja yes, kuachiliwa hapo vile pale vina hivyo.
Okay. Kuvichukua. Okay.
Kwa hiyo tumeambiwa kama tukifanya vizuri kuna project nyingi ambazo tutashiriki. Kwa hiyo najitahidi sana nivae husika kwa sababu unapopata nafasi sitaki kuichezea.
Okay.
Yes.
Nahisi kama Lea aka Lamata takuwa muone huyu.
Lamata. Kabisa.
Lea mimi nachomkubaliaga kitu kimoja, anatoaga talent mpya afa anazijua anazitumia vipi.
Mpya kabisa.
Of course nitamtumia clip hii aweze kuona, Lea uweze kuchekecha kitu hapo, tutengeneze star mpya town.
Yeah. You never know. Jua Kali bado ina nafasi. Story bado ina nafasi naweza kusema, au sio?
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo I think kuna vitu vingi sana vitatokea. Well, so page yake ni Pacha wa Kajala, bado ni mpya sana.
Yes, bado ni mpya.
Ina follow.
Baada ya kufanyiwa hii interview iliyopita watu wamenifollow follow.
Yes.
Na hapo hata tukushare Instagram.
Yes.
So I think baada ya hapa kijiji kitakuja kwako, wengi sana watakufollow na watapenda kuona binadamu wako hivi. Wanapokuona katika hatua hii hapa, anataka afuatilie safari yako. Je, utaachieve ndoto yako? Kwa wengi watakufuatilia sasa hivi na wengi watafurahi sana watakapoanza kuona progress kwamba wow, Lea kampa shavu, wow, I love this.
Yeah.
Binadamu tunapenda sana hizi stories za mafanikio kidogo kidogo, au sio? Kutoka chini kwenda juu, kwenda. Kwa hiyo hatua zote ambazo zitakuwa zinatokea katika hiki kipindi kuanzia hapa tulivyoongea mpaka sasa hivi, watu watapenda kujua. Lakini pia wewe pia uwe ukishare zaidi hizo progress
Yes.
kadri safari inavyokwenda. Kwa mfano, naongea hii nikiunganisha na kile kilichomtokea yule dada aliyeshiriki kwenye video ya Diamond ya Tapit, no, ile nyingine Zuena.
Zuena.
Unaona? Zuena nilikuwa naona watu wanavyofurahi, yani kuona ameanza kufanikiwa, amepata mchongo huu, kapata tangazo hili na nini, watu wanapenda kuona, inawafanya wawe na furaha.
Yeah.
Kwa hiyo naamini pia hata kwa Esther itakuwa ni hivyo hivyo vile vile, au sio?
Yeah.
Well, so tunapata break fupi, lakini tukirejea Esther anakuwa sio mgeni tena. Unaona? Esther anakuwa ni mwenyeji wetu hapa kwenye kiti cha recap fulani special kwa ajili ya kushowcase talent yake kama mtangazaji vile vile.
Yeah.
So endelea kuwa nasi, naamini kwamba kwenye hii interview kuna mengi ambayo yamekufurahisha na ungependa pia kushuhudia uwezo wake ukoje kwenye upande wa utangazaji. Frederick Bundala Skywalker, niko na Chris Favors, will be back.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.